Madhara, hata baada ya kuwa amepata madhara ya kutokutii amri ya Bwana, bado haoni kuwa ni nini, ni hasara. Huwa hatua hiyo inafikia aje? Umeelewa? Yaani mtu anakula vibaya, anaumwa. Akishaugua bado anapougua akiulizwa tukuletee nini? Yaani ni mgonjwa yuko kitandani, akiulizwa tukuletee nini? Alichokuwa anakula mpaka kikamuuguza. Anasema niletee nyama, niletee kasupu. Yaani mate yamechafuka mdomoni, nataka kasupu. Ndio mate yakuwe isikuwe machungu. Yaani bado hasa shida sio hiyo. Shida ni baada ya kumwambia kuwa hiyo saa hii hupaswi kula. Huwa kuna ndugu yangu mmoja amefariki dunia sasa, nafikiri ni mwaka wa pili. Alikuwa ni mtu, sio mtu mzima kwa maana ya uzee, lakini tu alikuwa ni mtu ambaye labda tunaweza kumkadiria kwenye 55 hivyo. Sasa akaugua kisukari. Alipougua, yani chanzo cha kuugua, alikuwa mfanyabiashara wa ng'ombe kama unavyoelewa. Alikuwa hali vibaya, vitu vile vya nje nje, anakula matumbo, anakula nini, vitu vya ndani. Yani yeye alikuwa kimsingi anachagua mahali pamenona ndio anakula. Alikuwa hana mchezo kwenye masuala hayo ya ulaji wa wanyama. Sasa hatimaye alikuwa na mwili mkubwa. Hatimaye bwana yule bwana alipopata diabetes akaenda alivyoambiwa matokeo hayo akapewa masharti sasa ambayo anafaa kuzingatia. Sasa alipokuwa nyumbani kwake ameambiwa yeye ale ugali wa mtama, ale sijui mboga yake isiwe na chumvi nyingi, sile vitu vyenye mafuta, vile vyote alivyokuwa anavipenda. Kimsingi ulikuwa wakati mchungu sana kwake, ni wakati ambapo chakula kinaanza kuja mezani. Kwa maana wale wengine hawakujifunza kwenye matokeo yaliyompata, wanaleta hivyo hivyo vilivyo mzuri, wanakula wenyewe kwa maana hawajaumwa. Yeye ndio wanampea vile ambavyo ameelekezwa kula. Sasa vilikuwa vinaonekana vibaya sana vile. Kimsingi kwa mtu wa hivyo ni matengenezo ya lazima, akiviangalia havina mvuto wowote. Hata akijaribu kuvila mdomoni havitesti kama ilivyokuwa mwanzo. Yule bwana hatimaye aliamua kusema hivi, bwana, kama ndio kuishi ndio hivi ndio hivi ndio kuishi. Ah bwana, niache bwana. Niache bwana, mimi nile. Niache nile bwana, kufa ni kufa tu. Yaani ikafikia hatua ya mawazo hayo. Sasa wakitenga, wakileta chakula nawaambia pelekeni huko bwana, kuleni na nyie kama mnaona ni vizuri kula mchicha ambao haina mafuta. Akaingia mule mule. Nilihuzunika kukuta kuwa nilivyorudi nyumbani nikapata yule bwana amefariki dunia. Sasa mambo hayo Mungu anapotegemea kama kwenye Yeremia hivyo tuambia kwamba acha uovu wako ukukemee na maovu yako ya kurudi, kwa maana ukiambiwa ukiwa mzima, ukiwa haujapatwa na matokeo, ukiambiwa ni vigumu sana kuelewa. Kitabu cha Pambano Kuu sura ile ya kwanza, nafikiri ukurasa wa 26 hadi 28, tunaelezwa pale kisa cha kutisha sana na mambo ya kusisimua akili yaliyowapata ndugu zetu Wayahudi. Lakini tukaambiwa hivi, hayo mambo ni kivuli hafifu tu cha yale yatakayoujia ulimwengu wote katika uangamivu. Sasa lakini kwani tunapoyaangaliaga hayo huwa moyoni mwetu huwa kuna shtuka. Huwa tunaona ni kama vitu vya kufikirika. Lakini Bwana anasema acha uovu wa mtu umkemee na ubaya wake umrudi, kwa maana maneno hayajaweza kufanya jambo lolote. Kwenye kitabu hiki anaendelea kusema kuwa wengi wanaojiita Wakristo ni washika amri za kibinadamu. Wamekataa kipaji cha pekee ambacho kingewawezesha kumheshimu Kristo kwa kumwakilisha duniani. Kwao kazi ya Roho Mtakatifu ni ngeni. Unaelewa? Tujifunze hapa siku moja hapa hivi.
Kwenye projekta yetu ya kwamba actually mwanadamu saa hii akili zetu zinafanya kazi kinyume kabisa, sio tu tofauti, kinyume na vile Mungu alivyo design kufanya. Kwa maana badala ya mtu kutumia uwezo wake wa kureason na conscience, kutumia yani spiritual nature ya akili ambayo sasa ndio huwa inapelekea maamuzi sahihi, huwa tunaanzia sisi kufanyeje? Kufuata emotion na pamoja na feelings zetu. Hatimaye tunaanza kuwaza, tunakuja kwenye kipengele cha kureason na kusikiliza sasa dhamiri inasemaje, tukiwa ni matokeo tu, tukiwa hatuna namna ya kurudi. Sasa Mungu anasema kwamba wale watu ambao ni watumishi wa kibinadamu lakini wanajiita Wakristo, watu hao kazi ya Roho Mtakatifu ni kitu kigeni, kazi ngeni. Wao sio watendaji wa neno. Misimamo ya mbinguni inayobainisha kati ya wale walio na umoja na Kristo na wale walio na umoja na dunia, kwao haina tofauti. Yaani watu ambao wakiangalia hivi, kwani wanaosali tunatofautiana nini? Mshasikia mtu anasema hivyo? Wanasali kama wanasali wanakufa na sisi tunakufa. Kama wanahitaji na wenyewe ni wahitaji na sisi ni wahitaji. Sasa shida iko wapi? Tofauti ni nini? Kwa kuna watu wengi sana wanaendelea kushikiliwa kwenye giza kwa mitazamo kama hiyo. Lakini bora hao, kwa maana hawajui, pengine wakipata nuru wataelewa. Wapo wale wanaoitwa Wakristo, wanaojiita kuwa ni Wakristo, lakini hawawezi kutofautisha, yaani maisha yao huyawezi kuitofautisha na yale ya watu ambao ni wako upande wa mambo ya kidunia kikamilifu. Sasa watu wa kundi hilo tutapata hasara kubwa sana. Wale wanaomkiri Kristo na wamekoma kuwa wateule na watu pekee. Mstari wa mipaka kati yao hauko wazi tena. Watu wanaojitenga, watu wanaojiingiza kwa mambo ya dunia, kazi yake, desturi zake, mila zake na uchoyo wake. Kanisa linaufuata ulimwengu katika kuvunja sheria, badala ya ulimwengu kulifuata kanisa katika kutii amri. Kila siku kanisa linaongolewa kufuata ulimwengu. Mambo hayo yameandikwa, ni kweli sio kweli? Kwamba kila siku kanisa linaongolewa kufuata nini? Ulimwengu. Sio kwamba kila siku ulimwengu unaingia kanisani, unaongoka kuja kanisani. Kwa kuvunja amri, kanisa kila siku linaelekea wapi? Ulimwenguni. Sasa jambo hilo ni jambo ambalo mimi linanitisha sana, kwa maana ukiangalia tu kiuhalisia mambo haya ni kweli. Kila mmoja anaweza kutafakari baada ya kutoka majini, siku umebatizwa, baada ya kubatizwa, siku hizo za hapo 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 za around kwenye ubatizo wako, inawezekana ulikuwa ama nilikuwa Mkristo zaidi kuliko leo. Kweli sio kweli? Siku hiyo dondoo zilikuwa nyingi kichwani, hata ulikuwa na hofu na dhambi kuliko leo. Kiambiwa jamani, sasa wacha Jumatano tuweke kuwa ni siku ya maombi, mnasemaje? Amina. Siku ya Jumatano saa ngapi? Saa 11, saa 10:30 wewe uko hapa. Ila saa hii achana na Jumatano, achana na Jumaa ngapi za maombi, achana na mambo mengine. Sabato yenyewe imekuwa ngumu. Hata tunapokuja tunakuja saa ngapi? Ile masaa yameenda. Hata tunapoondoka tunakaa, yani tunakuja saa 5, saa 6, saa 7 tunaondoka paka tena nyingine, na yenyewe ikiwezekana hata tuonekani. Yani hivyo. Unafikiri hiyo hatua imefikiaje hapo? Ama inaenda wapi kutoka hapo? Ni kwa maana kwamba tunaongolewa kwenda wapi? Duniani. Sasa kama sisi kanisa linaongolewa kila siku kwenda duniani, hao walioko duniani kuna tegemeo la kuongoa kuwaleta kanisani? Hapana.
Sasa sijui kama ni nabii aliandika ama yalikuwepo kwenye vizazi vyote. Sijui kama yalikuwa kiunabii kwetu ama yamekuwepo katika vizazi vyote. Lakini anaendelea kusema nabii kuwa kwamba wote hawa wanatazamia kuokolewa kwa njia ya kifo cha Kristo, ambapo wanakataa kuishi maisha yake ya kujitolea. Wanaweka mbele utajiri wa neema, wanaweka mbele utajiri wa neema itolewayo bure na kujaribu kujifunika na kwa muonekano wa haki, wakitumaini kuficha dosari zilizo katika maisha yao, lakini juhudi zao hazitawafaa siku ile ya Mungu. Anamalizia hapo kusema kuwa kimsingi Ukristo umekuwa ni ulinzi wetu tu dhidi ya watu ambao wanatazama. Kama tulivyojifunza katika lesoni zilizopita ya kwamba watu ambao katika mawazo ya asubuhi na mchana na usiku ni maovu, watu ambao wakiwa peke yao wanafanya tofauti na vile wanavyofanya wakiwa watu wengi. Watu hao ni kwamba hawajapata nafasi tu ya kutenda uovu, lakini sio kwamba haumo uovu ndani yao. So sisi ambao tuko katika hali hiyo, ubaya ni nini? Ubaya ni kwamba tunaijua nini? Nuru, tunaujua ukweli. Swali, yule ambaye leo hajaonekana siku ya Sabato kama leo, ukienda utaenda ukafunue kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8 na mengine yanayofanana hayo, halafu liwe geni kwake kabisa, hajawahi kuliona. Kumbuka siku ya Sabato, mwambie Bwana amesema kumbuke siku ya Sabato itakase. Jambo hilo litakuwa geni kabisa, hajawahi kukutana nalo. Hapana. Lakini ni nini? Hiyo ni mfano tu, kwa maana kila mmoja mioyo yetu imejaa madoa madoa mengi, lakini Mungu anatafuta watu ambao ni wakamilifu kama tulivyoona hapo juu. Haki ya Kristo haitafunika dhambi yoyote inayopendelewa. Mtu anaweza kuwa mwasi wa sheria moyoni, japokuwa kwa nje hajafanya kosa la uvunjaji wa sheria hiyo. Ulimwengu utamhesabu kuwa mtawa mkuu. Unaelewa watawa? Wale viongozi wa dini, wale wanaoitwa wakuu, yaani watumishi. Basi kama tulivyoona mwanzo, mtumishi, yani ni kwamba hali ya Kristo, yani haki ya Kristo haitaweza kufunika uovu. Hiyo ndiyo haki ambayo Mungu anaitangaza, haki ya Kristo, ya kwamba sio kwamba mtu atakuwa muovu halafu kwa sababu Kristo ni mwema akafunika tu ule uovu kama kombe mwanaharamu apite, kwamba ule uovu usionekane kwa sababu juu yake kuna haki. Hapana, bali ile haki inaufunika uovu kwa namna gani? Haki inapoangaliwa na kufanywa na kuigwa, uovu unapotea kwenye maisha ya huyo mtu mwenyewe aliyekuwa muovu. Sio kuwa mtu muovu afunikwe na mtu mwenye haki, halafu uovu wa muovu ufunikwe na haki ya mwenye haki, halafu yule muovu bila kubadilika. Jambo hilo ni la kufikirika tu, halipo. Sasa Kristo anataka nini sasa? Anasema kuwa ijapokuwa tunaweza kuwa tunaitwa watawa wakuu, watumishi wakubwa, watu wataua, lakini kwa nje, lakini kiukweli kwa ndani, anasema hivi, bado kuna makosa mengi ya uvunjaji wa sheria ambayo yanaendelea ndani yetu. Bado kuna Akani hawajaangamizwa, bado kuna kina Agagi wengi hawajaangamizwa. Sasa basi ni yale tu yaliyo sawa kufuata na misimamo ya sheria ya Mungu yatakayosimama katika hukumu yake. Mungu ni upendo. Amedhihirisha upendo hilo katika kipaji cha Kristo.
alipomtoa mwanawe pekee ili kila mtu anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Hakuzuia chochote, hakuzuia nini? Hakuzuia kitu chochote asipokee yule aliyemnunua, kama tunavyoweza kuona kwenye Yohana 3:16. Alitoa mbingu yote ili tuweze kupata nguvu, uwezo wa kazi, kutoa huku ili tuweze kuletwa na ili tusiweze kusetwa na kushindwa na adui wetu mkuu. Lakini upendo huo wa Mungu haufanyi akubalike na dhambi. Yaani sio kwamba Mungu anaweza kufikia kiwango cha kutupenda kiasi kwamba hata dhambi zetu, kama tunavyoambiana kwamba tuje hivyo hivyo na dhambi zetu, basi hata tukidumu nazo, yeye upendo wake utaweza kuzifunika. Kitu cha namna hiyo hata kwenye hekalu lenyewe hakionekani, hakipo kitu cha hivyo. Sasa lakini ni kitu gani? Lakini upendo huo wa Mungu haufanyi akubalike na dhambi. Hakuisamehe kwa shetani, hakuikubali kwa Adamu na Kaini, na hata ikubali kwa wana wengine wa binadamu. Haiwezi kushirikiana na dhambi au kukubaliana na dosari za tabia zetu. Anatazamia sisi tushinde kwa jina lake. Ni hicho tu. Sasa lakini ubaya na hali ngumu iliyopo leo duniani ni kwamba maiki za wahubiri mashuhuri zinatutangazia kuwa neema ya Kristo inatosha kusimama juu ya sheria ama badala ya sheria, wala hakuna hitaji ama ulazima wa mtu kushika sheria, kwa maana tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Kitendo hicho kimekuwa ndio nyimbo za wahubiri mashuhuri, lakini tunaambiwa hapa na Kristo ya kwamba kitendo hicho hakiwezi, kwa maana itakuwa ni Mungu amebadilika. Kama ingekuwa hivyo, hapakuwa na haja ya nani? Ya Kristo kufa msalabani. Sheria ingebadilishwa tu. Ingebadilishwa tu kama ilikuwa inazuia kuua kama Kaini, ili sasa Mungu anampenda Kaini, anataka aokolewe, basi ile sheria tu ya usiue ingeondolewa tu, Kaini wa watu wakaendelea kuishi. Lakini leo ndio tunahubiriwa hayo, na kwa sababu akili zetu zimepungua uwezo wa kupambanua, na tunaongoza na hisia pamoja na emotion tu, hatuwezi kupambanua na kuona kuwa tunadanganyika. Makanisa yanayomkiri Kristo, hapa ninasoma sasa, makanisa yanayomkiri Kristo katika kizazi hiki yamewekwa katika nafasi za juu. Unaelewa? Bwana amedhihirishwa kwetu katika nuru zinazozidi kuongezeka kila wakati. Kama tulivyoona, Bwana hakuwa amedhihirishwa kama hivi ilivyo leo kwenye vizazi vyote vilivyopita. Ila utaangalia uovu wa leo na wa vizazi vilivyopita, utaelewa. Hivyo nafasi yetu ya huduma ni kubwa zaidi kuliko waliokuwa nayo watu wa Mungu wa zamani. Hatuna ile nuru iliyotolewa kwa Waisraeli tu, bali pia tuna ongezeko la ukweli wa wokovu mkuu kwa njia ya Kristo. Yale yaliyokuwa mfano na maonyesho kwa Wayahudi yamekuwa dhahiri kwetu. Si ni kweli jamani? Ni kweli. Wayahudi walikuwa wanajifunza vitu vya kuonekana ambavyo sisi leo tukichukua hata somo la hekalu lenyewe, kila kitu ambacho wao walikuwa wanakitazama, wanakiheshimu na kukiabudu, vitu ambavyo vya kuonekana hivi, sisi leo tumepewa, hatujapewa hivyo tu, tumepewa hivyo, tukapewa na maana zake. So tukachukua nini? Viwakilishi vilivyokuwa vinawakilishwa vyenyewe, tukaachana na mifano. Hatuna ile nuru waliopewa tu, hatuna hiyo tu, bali pia tuna na ile nyingine ambayo wao walipewa, hawakupewa, bali walipewa kiwakilishi kwa ajili yake. Sasa anasema yale yaliyokuwa mifano na maonyesho kwa Wayahudi kwetu yamekuwa dhahiri. Walikuwa na historia ya Agano la Kale, bali sisi tunalo jipya, tunalo Agano la Kale na Jipya pia. Na tuna uhakika wa Mwokozi aliyekuja, Mwokozi ambaye amesulubishwa, aliyefufuka, na juu ya kaburi la Yusufu akatangaza, mimi ndimi huo ufufuo, kama alivyosema kwenye Yohana sura ya 11. Kwa hivyo hatari kubwa iliyopo leo juu ya makanisa yote yanayokiri Ukristo ni kwamba nuru hii ambayo tumepewa sisi, ambayo Mungu ameitoa kwa ulimwengu, ni kubwa, hailingani na kizazi chochote kile kilichopita. Hailingani na kizazi chochote kilichopita. Kwa maana ikiwa wale watu walikuwa wanajifunza mambo ya Agano la Kale peke yake, walikuwa na nakala hiyo tu, lakini sisi tuna Agano Jipya, tuna Agano la Kale, na mpaka tuna vitabu vingi vya nyongeza ambavyo kimsingi kama tungelikuwa tunasoma tu kwa uaminifu tunavifuata hapa ndani, tusingekuwa tuna jambo la kufanya zaidi ya kufurahia tu Sabato ya Bwana. Lakini imelazimika Bwana au anatupatia tu hizi, hata hizi nukuu tunazosoma hizi chache, pengine ndio tunakutana nazo moja na ndio tutaachana nazo hapa, tusiendelee kusoma tena. Kwa sababu hiyo, kwa sababu tukiwa tumekuwa wazito wa kusoma, tumekuwa wazito wa kufuata hata yale madogo madogo tunayoyaelewa. Sasa huzuni kubwa, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Katika ujuzi wetu, kimsingi Wayahudi ama watu wote waliopita wa kizazi kilichopita kabla ya Kristo walikuwa wana Kristo kwenye akili zao ambaye anakuja, si ndio? Sasa sisi tunajifunza Kristo aliyetabiriwa kuanzia kwa Isaya, si tunaye hapa, yeye maneno yake yote tunayo hapa, na vitabu vyote vilivyohubiri vilivyotabiri ujio wa Masihi tunavyo hapa. Haya, tuna Kristo aliyekuja mwenyewe kwenye huduma yake yote, huduma yake tunayo hapa. Tukisema leo tunahudumiwa na Kristo mwenyewe, kuna mahubiri yake hapa mengi sana. Tukisema leo acha tukue na Kristo ambaye amefufuka, tunaye hapa. Amewatokea wanafunzi akazungumza yapi ambayo baba zetu waliolala kabla ya Kristo alikuwa ni mambo ya kufikirika ama ya kusoma kwa imani kwenye maandiko. Sisi tunapoangalia tunapata hayo, wamelala mauti wao. Tukitaka leo tunakuwa na Kristo ambaye amepanda juu ya farasi mweupe, tunajifunza kwenye mambo ya Yohana huku na nini. Sasa lakini kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, nuru hiyo ambayo imefunuliwa haikuwa imefunuliwa sawa sawa na vile, haijafunuliwa kwao sawa ilivyofunuliwa kwetu. Lakini tuangalie uovu mwingi uko kwetu ama kwao? Uko kwetu. Ni kumaanisha kwamba nuru ndio inauleta uovu. Mbona kadri inavyoongezeka ndio uovu unaongezeka zaidi? Kwa sababu kanisa linaongolewa na ulimwengu kwenda ulimwenguni, sio ulimwengu unaongolewa kuja wapi? Kuja kanisani. Nini sasa Bwana atafanya? Ameendelea hapo mwisho, ametoa anasema kwa njia ya wajumbe wa Mungu tunaoneshwa haki ya Kristo, kupewa haki kwa imani, ahadi za Mungu zilizokuu sana, kukubaliwa kufikia kukubaliwa kufikia Mungu, kumfikia Mungu bure kwa njia ya Kristo, faraja ya Roho na uhakika ulio thabiti wa uzima wa milele katika ufalme wa Mungu. Je, Mungu angefanya lingine lipi kwetu ambalo hajalitenda katika kutupatia karamu kuu, yaani tafrija ya mbinguni? Neno hilo lingekuwa tafakari ya mwisho tu katika mchana wa leo, ya kwamba unafikiri kitu gani ambacho Mungu akifunue kwangu, ambacho akikifunua hicho mimi nitabadilika, ambacho achana na kukifunua, basi afanye nini ambacho hajakifanya ndio mimi nibadilike?
Arudie rudie yale mahubiri yale anayohubiri kila siku, ama Mungu afanye nini? Kwa maana kama kwa kumtoa mwanaye bado inaonekana kuwa kazi bure kwangu mimi, anifanyie nini? Sasa kwani kuna kesi gani? Angalia maisha yangu yanaendaje tangu nimeanza kuamini na kuliita jina la Kristo kuwa ni langu, kuwa mimi ni Mkristo ama mfuasi wa Kristo. Tangu watu wameanza kuniita mfuasi wa Kristo, nimetoka wapi naenda wapi? Sasa lakini Kristo hakusudii tuanze kufikiria kukata tamaa na kurudi nyuma kwa sababu ya kushindwa kwetu kwa jana. Lakini anachotaka leo ni kwamba kila mmoja adhamirie kuwa mimi nitapigana dhidi ya hiki kinachonishinda kila siku. Kimsingi kila mmoja analo jaribu ambalo ama majaribu ambayo kiangalia kabisa mwenyewe hajayaangusha bali yanamwangusha kila siku. Lakini kila baada ya kushindwa, kila kushindwa mara moja huwa kunaongeza kushindwa kwingine, na kila kushinda mara moja huwa kunatoa uwezekano wa kushinda mara nyingine majaribu yanayofuata. Hiyo ni kweli, sio kweli? Ukishindwa na jaribu moja, linalofuata uwezekano wa kushindwa ni mkubwa kuliko ulivyokuwa kabla hujashindwa na lile la kwanza. Angalia mifano yote ya wote walioshindwa. Kwa nikuulize, kama Hawa angelifikiria tu siku ile kwamba kumbe niko peke yangu, hilo likawa jaribu akalishinda akarudi kwa mmewe, lile la pili la nyoka lingemshinda? Hapana. Kwa hivyo, kwa sababu alishindwa na lile la kwanza la kwamba mimi nina hekima, mimi nina uwezo wa kupambanua jema na baya, nitaweza hata nikipata na adui nitaweza kushindana naye na hekima. Wazo hilo lilipomkaa kichwani, kitendo hicho ilikuwa ni kushindwa, ambako kama angelishinda akarudi kwa mmewe, kwa kweli shetani alikuwa na kazi nzito sana ya kufanya. Pengine hata angeahirisha hiyo siku atafute nyingine, kwa maana kumshinda Adamu akiwa na mke wake ilikuwa ni kazi nzito. Kwa hivyo hata sisi leo tuko kwenye hali hii kwa sababu ya kupuuzia mambo madogo madogo kwenye kila aspect, hata kwenye mambo ya afya tuko kwenye hatua hii kwa sababu ya kupuuzia vitu nini vidogo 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 kabisa, ambavyo kimsingi kama vingelikuwa vidogo vidogo kiasi kwamba havifai, Mungu asingevileta kwetu. Lakini sio vidogo kama tulivyojifunza asubuhi. Hakuna kiungo ambacho kinaweza ukasema hivi hakina umuhimu kwa sababu ni nini? Ni kidogo. Ha? Kupitia viungo vya mwili wetu Mungu ametufundisha mambo makubwa sana. Wewe kajaribu tu leo, kwa sababu hichi kidole ni kidogo sana, ukakitoe. Achana na hiki cha mkono, labda kina kazi ya kushika, kakitoe cha mguuni basi uone kama hamna umuhimu. Hata wanaonyoa hizi nyusi, hizi kope hizi, kuna watu leo watu wamekuwa majasiri, wananyoa hizi, wananyoa na wanatoa na hizi, wanaweka mawaya waya ya kwao yale mamikia ya ng'ombe sijui manini yale. Waulize kama siku zikigoma kabisa hazitokei, kama watakuwa na furaha nazo. Waulize wanaojichorachora matatu, siku akipata kansa ya ngozi ataelewa umuhimu wa kuwepo kwa hiyo ngozi. Lakini Mungu anakusudia tupatwe na hayo? Hapana, anataka sisi tusiwe wapuuzi kwa mambo madogo madogo. Hata ukisoma kitabu cha afya cha CDF kinaonyesha kwamba wengi ambao tuko leo kwenye hali ya magonjwa na maumivu ni kwa sababu tumepuuzia sio mambo makubwa, madogo madogo tu, kula na kunywa maji, kula na kulala muda mfupi tu, kutokuwa na masaa ya random ya kula na nini hivyo. Ili sisi ndio tunajiingiza humo, tunasubiria tuwe watiifu kwa mambo makubwa. Mungu hatatoa nguvu ya utii kwa mambo makubwa ambapo madogo yamedharauliwa.
Baada ya maneno hayo machache Bwana ametupatia, atusaidie pia tuweze kuwa watiifu na wasikivu. Bwana awabariki. Karibuni. Mwenye swali sijui ni nyongeza ama mtu mwenye neno. Hapana. Basi Bwana aweze kutubariki sote. Tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema na mtakatifu uliye mbinguni, katika hatua tulio nayo kila mmoja wetu tunakusudia wewe tupate badiliko la kweli la ndani ya moyo, na ni kwa neema yako tu kuwa tumepata hata kuyanena mambo haya, kwa maana ni jinsi gani mtu anaweza kuikemea roho yake mwenyewe ama kumuua nzi katika kidonda chake kwa makofi yake mwenyewe. Tusaidie Bwana kwa neema yako, yasiwe bure yakapata kuwa hukumu ichomayo katika mioyo yetu wenyewe. Tunaomba kuwa tusiangamie kwa vinywa vyetu wenyewe, bali kwa neema yako Bwana tupate kuwa na furaha, na siku tutakapozunguka kiti chako cheupe cha enzi kisicho na doa, Bwana tunaomba kwamba tupate kuwa watu tunaoletewa kumbukumbu njema za maisha na sio kumbukumbu za hukumu. Tusaidie tunapoendelea na pumziko katika Sabato na masaa matakatifu. Kwa tafakari hii Bwana tupate kurejea na kufanya matengenezo katika maisha yetu kila mmoja. Ni kwa neema yako wala si kwa nguvu zetu, na kwa Roho wako wala si kwa uwezo wa mwanadamu. Jina la Yesu Bwana tunaomba na kushukuru, amina. Karibu mchungaji, tupe maelekezo